Toka hapo pepo shindwa ndio. Tunataka hivyo eh? Tunataka hivyo eh? Ndio. Wewe umetaka kujua rangi yangu ndio hiyo. Na niseme ole wako. Ole wako. Laiti ningelikuwa nimemjua yule dowezi, ningekuwa nimeshaua. Ningemuua siku ile ile. Lakini Mungu tu alimsaidia. Nafikiri 40 ilikuwa sio ya kwake. Ndio nikaanguka, nikazimia, nikapoteza fahamu. Ningemuona ningekuwa nimeua tayari. Pumbavu wewe na yeye. Na hicho ndio kinakufanya wewe unaendelea kuwa hai. Hicho ndicho kinakufanya wewe unaendelea kuwa hai. Sababu nataka uwe shahidi. Nataka uwe shahidi leo duniani na kesho akhera, kabla sija kuchinja chinja, nichinje yeye, wewe ukiona. Ndio. Ndio nataka iwe hivyo. Sijui kwa nini nakuacha. Yaani wewe nakwambiaje wewe? Yaani wewe unataka nikuue ukae shahidi mbele ya Mungu kuwa nilifumaniwa ndio sababu ya kifo changu. Ni nani? Nilikuwa na nani? Kwa nini wafanya ubaya? Kwa nini? Mungu nisaidie nimuone. Mungu nisaidie nimjue. Nataka kumjua. Mimi nataka kumjua. Mimi nataka kumjua.
Jina linarudi jamani.
Sasa una wasiwasi gani mgombea?
Yaani hapo umekutana.
Hebu kijiko mwambie kwanza.
Mimi nikwambie sisi ndo kamati ya fitna kwenye chama.
Ndio maana yake.
Kwa sababu umetuona sisi jambo limeisha hilo moja.
Baba, yani kitu ambacho wewe kielewi, sisi tuko watu hao watatu. Tumekwambia kwamba mwalimu mmoja anakuja, nimempigia simu iko njiani anakuja. Wewe usiwe na shaka. Sisi ndio kamati ya fitina. Wewe umetushika sisi. Kuna nani mwingine ndugu yangu? Wewe hapo jioni sasa wewe mheshimiwa.
Kwa hiyo nataka kuniambia uchaguzi wa mwakani natoboa.
Mwepesi tu kwako wewe. Kwa hivi mwepesi.
Kwangu kweli. Vipi mtaani huko watu wanavyozungumzia, yani naonekanaje kwenye jamii?
Kuna jamii watu wanakuzungumzia mtu mwema sana kwamba unasapoti vijana, na kikubwa kulikuwa na fitina moja walikuwa wanaitembeza chini chini. Kwa bwana huyo mgombea, mbona hakuwa muda mrefu, alikopo nje huko. Nikasema jamani, si mtoto hapa, kama amerudi nyumbani kuja kutetea jimbo lako na ubaya gani?
Yaani ni mzawa, ni mndewa.
Sasa mimi nilikuwa kwenye biashara zangu, nilikuwa Songea huko kwenye migodi ya Mbesa.
Mbesa. Mbesa ni migodi ya design gani nini hiyo?
Tuna migodi ya mawe, makaa ya mawe ambayo ndo anachochea ndege kupaa.
Na sasa
Uko vizuri.
Mimi kikubwa sitawatupa. Unajua kama nitafanikiwa kuwa mbunge ni kwamba kuna zile nyadhifa, kuna dereva wa mbunge,
ndio. Ndio.
Nipo hapa.
Katibu.
katibu wa mbunge, kuna watu pale ofisini lazima nichague.
Ndio.
Kwa wale watu ambao nachagua ni nyinyi ndugu zangu ambao tumepambana leo.
Muhimu.
Ila sitaki watu wajue kwamba nafanya kampeni. Kampeni bado.
Najua.
Flora na Sabra, hivi mnajua kama sasa hivi urafiki wetu yani siuelewi kabisa.
Be. Kwa nini Daviki?
Yaani unajua kama urafiki wetu umekaa kinafiki kinafiki, yaani ni urafiki ambao yani haueleweki kulia wapi kushoto wapi. Eh? Wewe sikuelewi ukiwa na mambo yako wewe kama wewe, huyu akiwa na mambo yake kama yeye. Yaani kimebaki tu tunakutana njiani, kwenye misiba, kwenye maharusi. Ndio nini?
Lakini si ndio urafiki wenyewe huo?
Kwa nini mnaona ndio urafiki sahihi, si ndio? Mimi nilikuwa na wazo moja. Mnajua kuna wenzetu huko wanawake wana magrupu yao, eh? Wana michezo, wana vikundi vyao, wana vikoba vyao, hawakosi vimia mia vishilingi kumi kumi vya 1000 moja. Hivi na nyinyi mnaonaje na sisi tukianzisha kundi letu, hata likiwa linakaa hapa kwangu, eh? Labda ni kikoba, mambo tu ya mikopo, tukawa tunakopeshana kopeshana wenyewe, tukatafuta na wanawake wengine, tukawashawishi, tukacheza cheza vimichezo. Mimi ningeomba yani tungefanya hicho kitu ambacho kitaleta maendeleo kwangu na kwenu nyinyi na hata kwa support wa wenzetu. Au nyinyi mlikuwa mnaonaje?
Mimi kwa kweli hapo Daviki umeongea, naona kama umeongea kweli. Unajua kuwa tu na urafiki ambao hauna manufaa, haina maana. Mimi nafikiri tulichukua wazo lako alafu tuanze upya sasa maisha.
Ndio maana sisi kwambiaje tunafanya kimya kimya, door to door, tutatembea bado usiku.
Tutatembea kampeni za usiku pia. Ila jina lako tukishachukua, tukishapeleka pale kwenye kata, kata likishapelekwa kule juu, yakirudi kutoka kwa halmashauri kuu hapa chini. Tuachie sisi.
Hivyo halmashauri wananionaje lakini?
Ah, wewe mtu safi.
Eti eh?
Una baya, una baya, una baya.
Sina baya. Mimi kusema ukweli bwana, mimi nawakubali. Nyie langu mtakula.
Ndio.
Kwa sababu najua nawekeza na hamwezi kunitupa.
Sasa.
Wewe unafikiri hapa hela unatupa?
Situpi hela.
Utupi. Utupi mheshimiwa hapo kama hebu nitie 50, nitie 20 kwanza.
Situpi hela. 20 eh?
Na nitunue vocha hapa.
Kwa namba hii
Hiyo namba yangu sasa
Mapema.
jina nani?
Amini Samofi.
Umeiona huko?
Hamsa. Yaani nimombe shinga ndio 50. Huyo anapacha huyo.
Mimi naomba kidogo nimalize.
Hapo unaomba haki yako hiyo.
Haki yako hii. Hii umbi haki yako hii. Namba hii.
Na mangu hiyo hiyo.
Na hii labda niwaambie tu kwamba sio hongo. Hii ni kawaida tu, upendo.
Upendo, upendo, upendo.
Inaitwa upendo, sio hongo.
Unakula na wako.
Cheki huko.
50.
Kama kawaida. Si mapacha.
Nadhani wazo lako ni zuri, tulichukue tuanze upya, tuanzishe kama ni kikundi au kikoba au michezo hii ya 100 200 tuweke, basi tutasaidiana. Tuanzishe cha shida na raha, nadhani kitakuwa kizuri zaidi.
Sasa sipendi Sabla.
Abe.
Mbona kama hauko na sisi au ili wazo letu unalionaje?
Rafiki zangu, nimeelewa vizuri tu. Lakini naomba nyinyi kwanza mngeanza. Mngekianzisha mimi baadaye nitaingia.
Wewe Sabla. Sasa sisi tunaweza tukaanzaje wawili, yani tukaanzisha kundi na wakati tuko watatu? Unamaanisha nini?
Au huenda si tunavyoongea muda wote alikuwa hayuko na sisi, huenda hajasikia.
Una tatizo gani?
Jamani, nimewaelewa. Ila na changamoto zangu tu za kifamilia ambazo yani siwezi kuhadisia.
Kwa hiyo kama huwezi kutuhadisia sisi marafiki zako, ndugu zako wa karibu, unategemea ni nani ambaye anaweza kukushauri zaidi yangu mimi au Flora?
Viki. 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 Kwa hiyo
We Sabla. Sabla. Flora. Unamuelewa?
Simuelewi. Na kwa jinsi anavyoonekana kutakuwa kuna shida
Tena atakuwa na shida kubwa kweli.
mno.
Sasa sikia. Mimi naomba hili tuendelee kufikiria. Endapo Sabla atakaa sawa, alafu tutakianzisha wote kwa pamoja.
Sawa, basi hamna shida. Ngoja nikapike.
Haya, msalimie shemeji.
Baadaye. Haya, poa, na wewe msalimie.
Haya, hakuna shida, zimefika.
Haya.
Haya.
Sasa huyo watatu akija, huyo naye unammaliza hivyo unamtia 50 yake.
50 yake.
Yaani akifika tu.
Ni simu kwa simu, mimi sitembei na keshi, simu kwa simu tu. Mimi nakucheki kwenye simu.
Ah, bwana wewe bwana mimi nakuona mbali sana.
Eti wewe unahisi labda kama nikifanikiwa kwa mbunge huko naweza kupata nyadhifa gani?
Nakuona mbali sana. Sasa sisi pangana kati naona kabisa wizara ya michezo unayo. Utamaduni na michezo.
Ni kipaji.
Acheni bwana.
Kipaji bwana.
Hata kwa kipaji wewe.
Ni kipaji.
Nachukua waziri.
Wewe unachukua waziri wa michezo sanaa mambo ya michezo.
Sanaa michezo nachukua.
Wewe.
Ni ya kwako.
Kweupe.
Afu sasa mimi naweza kupiga danadana, naweza kuimba mziki kidogo na
Hey.
We.
kucheza pia naweza.
Imeisha hiyo.
Atuonyeshe, atuonyeshe.
Haya.
Mgombea atuonyeshe.
Nani kasema mgombea huwezi kucheza singe? Nani kasema mgombea huwezi kucheza singe?
Basi tuonyeshe.
Mgombea waonyeshe, mama waonyeshe, mgombea waonyeshe. Wewe. Bana jimbo lako.
Umepita.
Sichukui jimbo hii kweli.
Umepita. Umepita.
Umepita eh?
Umepita wewe
Bwana jamaa huyu ana viuno sana. Mheshimiwa yule. Bana njoo bwana. Njoo aje. Yule ndo yule sasa yule. Sisi tuko watatu.
Ndio wewe? Ni wewe tena? Ah, nimekutafuta sana wewe mtu wewe. Nimekutafuta kweli kweli, na ukidhani kwamba hatuwezi kuonana, si ndio? Ulifikiri kwamba hatuwezi kuonana, si ndio? Sasa leo anakufa mtu hapa. Nakwambiaje? Leo atakufa mtu. Nife mimi ufe.
Subiri. Haji.
Wewe.